Hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la huduma la matatizo ya watu wenye matatizo ya afya ya akili na imeleta changamoto nyingi sana katika jamii zetu. Ingawa ongezeko hili tunaloliona linaweza likawa limesababishwa na vitu vingi, lakini sehemu kubwa, moja, kutetereka kwa afya ya akili za baadhi ya watu, lakini ya pili, uwezo wa kuripoti matukio yanapotokea tofauti na ilivyokuwa awali. Sasa kwa ujumla duniani inaonekana kumeongezeka sana vitendo vya kikatili hasa kwa watoto wa kina mama, lakini pia kumeongezeka idadi ya watu wanaopata shida za afya ya akili kwa sababu pia ya changamoto zilizopo kwenye maisha, na tunazungumza pressure iliyopo katika maisha, kwamba watu wengi wana mahitaji mengi zaidi, na kwa hiyo msukumo wa kijamii unakuwa mkubwa kiasi kwamba kuna baadhi ya watu wanashindwa kumudu msukumo uliopo kwenye ya kijamii, na inaweza kupelekea kupata matatizo ya afya ya akili. Lakini kwa ujumla tunaona kuna ongezeko la watu na visa vya kujiua. Kwa mfano, takwimu za WHO za mwaka 2018-19 zinaonyesha kwamba katika kila sekunde 40 kuna mtu mmoja